Kwa ukapo wewe kula nchi.
Hamna noma mwanangu, mimi nimekusoma. Yaani na hivyo pile unakabako. Ah. Pacha nipe lisaa hilo. Lisaa moja tu. Mimi nitakuwa nishamaliza balaa langu.
Okay. Mimi naenda kutulia kwa wanangu kijiweni. Nasubiria message yako. Ukimaliza wewe nitumie message, mimi naibuka, sawa?
Pacha hilo limeisha.
Tulia wewe, umeua mtu wewe.
Ah, mimi mwasa ngapi bado bwana kumwambia kesi ni mwasa ngapi? Sio kweli majirani, sio kweli. Walifungulia mwanangu. Fungulia mwanangu.
Umeua, tulia. Wewe unataka kunipa mimi nakusaidia geto mwanangu, ufanye mambo yako afu naua mtu, mimi nifanyeje? Tulia. Tulia wewe, umeua mtu, tulia. Jamani, mtu nimemwazima geto kaingia na mtu kamuua humu majirani njioni.
Majirani sio kweli, anisingizia kanichomesha huyo hapa nini fungulia mwanangu.
Na kusingizia huko ndani na maiti. Wewe mjinga nini? Usitake kunipa msala.
Oa, vipi hapa mwanangu? Oa, pigo gani zinazoleteana sasa? Oa, pigo gani hizo tunazoleteana? Ndio nini tunafungana fungana sasa?
Nisikilize. Mimi mwenyewe nimezinduka nikajikuta chini afu nakuta maiti na wewe nakuona hapo umejilaza. Mimi sielewi ujue.
Uelewi vipi? Yaani mimi nazinduka hapa nakuta nimefungwa afu nasema uelewi.
Oh, mimi naona unataka kuniletea uchuro. Mimi nimekwambia sijielewi babude. Mimi nimeamka hapa nakutana na kiredio kinaletea mambo ya maajabu. Inaonekana tuko kwenye mchezo. Hili ni game ujue. Mimi na yeye inabidi tuamshe vichwa vyetu ili tujue hapa tunatokaje. Sio kubishana na kulumbana ujue.
Pandu, karibu sana kwenye mchezo wa kifo. Karibu sana Pandu. Unakumbuka uliwahi kumpiga mama mjamzito ukamsababishia akapoteza maisha yeye na mtoto wake? Unakumbuka Pandu?
Kiukweli hayo unazungumza shemeji, upo sahihi kabisa. Mimi nafikiri shemeji, ni vyema kama ungemsubiria ili atakaporudi akusindikize huko hospitali. Lakini hayo maamuzi ndio kuwachukua wewe, mimi binafsi sijapendeza kabisa.
Shemeji yangu, kakako angekuwa na nia since day one hadi kufikia leo hii angekuwa ashanipeleka kliniki. Lakini yeye hana wazo wala nia hata siku moja kunipeleka mimi kliniki.
Shemeji, mimi nafikiri wewe na yeye mawazo yenu bado hajapishana sana. Yote haya mpo katika kumjenga huyo mtoto ili atakapozaliwa awe mtoto mzuri na aishi vizuri. Mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unajua unapoijenga furaha, unatakiwa ujenge furaha na furaha na furaha. Lakini kwenye furaha shemeji, ukitia dosari ya chuki, furaha haiwezi kuwa furaha. Nikuombe shemeji yangu basi, msubirie tu, atakaporudi atakupeleka. Au huko hospitali kuna muda maalum kumpeleka mtu.
Shemeji yangu, hamna shida yoyote mtoto atakayopata.
Na wala kuhusu mimi kwenda kliniki, hiyo isikuwazishe sana. Mimi nishazoea ya maisha. Hii mikiki yetu tushazoeana mimi na mume wangu. Kwa hiyo hata usijali. Kikubwa tu siku moja wewe ukiwa hujakuwa baba, usije kuwa kama yeye. Hayo mengine wewe achana nayo. Yeye anangoja tu kuitwa baba. Akishaitwa baba ndo furaha yake. Ila tabu hizi yeye haziwezi.
Basi shemeji, kwa sababu pia mimi ni mwanangu na mimi pia ni baba yake, acha mimi nikajiandae nikupeleke kliniki. Sawa shemeji?
Shemeji yangu, nashukuru sana kunachotaka kukifanya. Mimi na uwezo wa kwenda kliniki mwenyewe. Kwa hiyo nitaenda na kurudi. Wewe baki pumzika. Mimi nafanya mazoezi. Sawa shemeji? Kanu.
Kanu. Kwa nini ulinidanganya? Yaani familia yangu yote nzima inajua kwa hii mimba ni ya kwangu. Kumbe mimba sio ya kwangu. Ai, unanisonya? Tulia. Juu. Hii itakuwa ni fundisho kwa wengine. Ili nionye mpaka kwa wengine. Lakini mimi alinidanganya. Aliniambia kwa mimba ni ya kwangu lakini kumbe sio ya kwangu. Kwa hiyo hata nilichokifanya niliona kwa
Kutokana na makosa ambayo mmeyafanya, nyinyi ndio mtakaoamua mfe au mpone, na kati yenu anatakiwa mmoja afe ili mwingine apate kukomboka. Na humo ndani, huo mlango ambao mnauona hapo hautaweza kufunguka mpaka mmoja wenu afe, ndipo mlango utafunguka. Sasa basi, mmeona hiyo maiti hapo chini? Funueni hiyo maiti. Mkishafunua hiyo maiti, mtakutana na bunduki mbili. Katika hizo bunduki kuna bunduki moja haina risasi, lakini bunduki nyingine ina risasi. Hivyo basi, atakayeweza kubahatika kupata bunduki yenye risasi anatakiwa muue mwenzie, na wewe ambaye umekosa bunduki yenye risasi unatakiwa ufe. Natoa dakika moja, mchezo uanze. Mchezo umeanza.
Wa vipi? Mlango haufunguki?
Mlango haufunguki ule.
Sasa sikia, tumepewa dakika moja na dakika yenyewe inazidi kuisha. Sasa hapa hamna muda wa kupoteza. Lazima kila mtu ajaribishe bahati yake.